Anatajwa kuwa ni mnyama mkubwa kuliko wote duniani akiwa na uzito wa wastani wa tani 40. Watalii wengi wangependa kumuona, lakini kuonekana kwake ni kwa nadra. Huyu si mwingine ni mnyama wa baharini aitwaye Nyangumi. Licha ya kuwa miongoni mwa viumbe walio hatarini kutoweka, lakini kwa sasa Watanzania na wageni kutoka mataifa mengine wanapata fursa ya kumuona mubashara baada ya kubainika kuwa na tabia ya kufika katika hifadhi ya Ghuba ya Mnazi Bay na maingilio ya Mto Ruvuma yaliyopo kata ya Msimbati mkoani Mtwara kila mwishoni mwa mwezi Julai hadi Novemba ya kila mwaka. Ujio wa nyangumi hao ulibainika mwaka 2000 baada ya kufanyika kwa utafiti na kugundua kuwa hutokea bahari ya nchi ya Afrika Kusini kuelekea upande wa kaskazini wa eneo la Mnazi Bay Mtwara. Kwa kutambua hilo, serikali ya Tanzania kupitia ofisi ya Ghuba ya Mnazi Bay na maingilio ya Mto Ruvuma Marine Park imeanzisha utalii maalum wa kutembelea maeneo hayo wanamopatikana kwa wingi nyangumi, ambapo katika safari yao huambatana na pomboo maarufu kama dolphin na samaki wengineo ambao huwafuata kwa ajili ya ulinzi dhidi ya samaki hatari kwao. Nyangumi huvutiwa zaidi na eneo la Mnazi Bay kwa sababu ya uhakika wa usalama na utulivu, kwani wanapokuwa hapo hupata nafasi kubwa ya kuzaliana. Pamoja na nyangumi kuonekana kwa wingi eneo hilo la hifadhi ya Mnazi Bay, lakini viumbe hao wanatajwa kuwa hatarini kutoweka kwa sababu ya kuwindwa na binadamu katika baadhi ya mataifa, lakini pia kukwama katika kina cha maji mafupi. Nyangumi ni mnyama anayependa utulivu, asiyependa bugdha, aliye katika kundi la mamalia anayenyonyesha, ambapo hubeba mimba kwa muda wa miezi 12 na huzaa kila baada ya miaka 3. Hapa ni mtoto wa nyangumi alipotezana na familia na kukwama katika kina cha maji mafupi, hivyo kupoteza maisha na kuishia mikononi mwa wananchi waishio kando mwa bahari ya Hindi kugawana nyama kama inavyoonekana. Na hapa inatengenezwa mafuta ya nyama ya nyangumi kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kutoka kando mwa bahari ya Hindi hapa Mtwara ni mimi Haika Kimaro.